Ukienda sasa hivi kwa daktari,
When you go to a doctor right now,
atachukua damu au ataweka kipima joto, sema amen.
they will put a thermometer or they will take blood.
Anataka apate picha ya kukusaidia,
They want to get a photo of helping you, not from the doctor, but from you.
sio kutoka kwake, kutoka kwako. Aha. Kumbe picha ya kukusaidia iko ndani yako mwenyewe,
So the image of helping you is inside of you.
haiko mbali.
It's not far.
Yaani wewe ndio mwenye shida umeenda,
You are the one with the problem you went,
alafu anataka umpe taarifa mwenyewe.
and he wants information from you.
Sina maana madaktari hawafai, wanafaa sana katika level ya ubinadamu.
I don't mean that the doctor, they are not important, but they are important in the levels of human beings.
Sema amen. Alafu anaongea na wewe huku, baadaye anachomoa, umeshampa taarifa.
Then he speaks with you, then already he have received the information.
Hachukui kwake taarifa, anachukua kwako.
He's not taking information from him. He's taking information from you.
Sasa una malaria 7,
Oh, you have 7 malaria.
vidonge kiasi fulani,
You must take this medicine.
una pressure.
You have pressure.
Kwa anataka ajue ukubwa wa tatizo ili akupe jibu.
You want to know so that he give you an answer.
Yesu ukija kwako, ukija kwake, hatapima tatizo, hatapima damu, anapima moyo wako.
Jesus, when you come to him, when you come to him, he won't test the problem. He won't test your blood. He will test your heart.
Ndio una majibu ya maisha yako.
And that is the one who has the answers of your life.
Yesu kwa upande wake, kwa habari yetu, alishaweka sahihi kwamba tumepona, tumefunguliwa, sio maskini tena, tuna urithi, tumerithi pamoja naye katika Mungu.
Jesus, on his side, concerning us, he have already put a signature that we are healed, we are delivered, we are not poor anymore. We are inheriting with him in God.
Imebaki sahihi ya kwako ili upokee kile Yesu alichoweka sahihi kwa ajili yako, na sahihi yako ni moyoni mwako.
The signature that is remaining is of you, so that you may receive what Jesus has signed for you. And your signature is in your heart.
Ndio maana wote walioponywa, Yesu akasema imani yako, imani yako, sahihi yako
That's why all people who have healed, and Jesus said, your faith, your faith, your signature, you put your signature right.
umepatia.